Adui mkubwa wa imani ni nini? Hofu. Unakuwa na hofu, unaombea mtu hajapona, unasema ah, mzee, mbona kama ngoma ngumu hivi? Lakini nikwambie kitu cha ajabu sana. Do you know? Eleko falira shelia mando sevila. Ai, twende Mithali 24:10. Nimekuambia vita ya shetani ni kuona wewe unafanyaje? Unakata tamaa. Ushindi kwa shetani sio kunasa kwenye mtego wake. Ushindi kwa shetani ni wewe kukata tamaa. So Biblia inasemaje? Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Ningekuwa naiongelea kwenye lugha fulani ya kitaalamu, ningesema when you give up in the days of trouble or trials, your energies, not your power, your energies are taken away. Kwa hiyo ukizimia siku ya taabu, nguvu zako zimechukuliwa. Ndio maana Biblia ya Kiswahili imesema ni chache, lakini tafsiri yake ni kwamba nguvu zako zimechukuliwa. Kwa mfano, mimi nilikuwa naenda zangu mjini na raha zangu fresh kabisa na raha. Nikiwa hapa njiani nikakutana na mtu akaniambia hivi, Dennis, hey, kuna watu wamekaa hapo barabarani pale pa kupandia gari, wanakusema, wanasema wewe uko hivi na hivi na hivi na hivi. Ile nguvu uliyokuwa nayo ya kuendelea na hii safari nitakuwa nayo vile vile? Manake tayari pale pale naanza kunyong'onyea. Nguvu sikuwa nayo. Nguvu sikuwa nayo. Hivi nguvu yangu ilikuwa ni chache au imechukuliwa na aliyenipa taarifa? So taarifa imechukua nguvu yangu. Dennis, kuna watu wanakusema, muda huo nguvu yangu ikaisha. Energy ya kusonga mbele ikaisha. Kwa hiyo nguvu yangu imechukuliwa. So kwa nini Biblia ya Kiswahili imesema nguvu yako ni chache? Tafsiri yake ni kwamba ilitakiwa na nguvu kubwa ambayo hata ukileta taarifa fulani, nguvu ulionayo ina uwezo wa kumeza taarifa. Alafu ukasema ah, achana nao, ukaendelea mbele kama kawaida. So sio kwamba eti hiyo taarifa haijakuma, imekuma, ila kuna kiwango cha nguvu kimeitosha ile taarifa, imemezwa nguvu yake haina. So wewe uko vile vile unasonga mbele. Na ndio maana kuna mtu anasemwa ni balaa, humsikia kijibu, anaendelea zake mbele. Why? He has a lot of energies. Ana energy ya kutosha ndani. Sasa hii energy tuipataje? My friend, hii energy ya kuvumilia majaribu haitokani na kusikiza neno la Mungu sana. Mtu anayesikiza neno la Mungu sana kuisoma anakuwa na nini? Na hekima. Mtu ambaye anajifunza sana neno la Mungu anakuwa ni mtu wa hekima, lakini hana nguvu, hana energy, ana hekima, ana maarifa, anajua nini cha kufanya, lakini hajui namna ya kufanya. Kuna kujua cha kufanya na kuna kufanya. So mimi sio fundi, lakini kwa jinsi ninavyoona pale pamepinda, karekebishe, naweza? Siwezi. So na hekima ya kujua makosa, lakini sina nguvu ya kurekebisha makosa. Lakini mtu mwenye energy anaipataje? Sio kwa neno la Mungu. I told you, kama unataka kuibeba nguvu ya Mungu, there are three things to follow. Kuna vitu vitatu nilikwambia. Jambo la kwanza nilikwambia funga. Jambo la pili nikakwambia omba. Jambo la tatu nikakwambiaje? Jitenge. So mtu ambaye ana energy ambayo ina uwezo wa kumeza matatizo na majaribu yote ni mtu ambaye amefunga. Ni mtu ambaye amefunga. So yuko porini amefunga, ametulia zake namna hiyo, anajikusanyia energy, anajikusanyia energy. So akitoka huko ana nguvu ya kutosha. Ukimletea jaribu anakutwanga, anaendelea zake mbele, hapungukiwi. Ukileta mengine anakutwanga, anaendelea zake mbele, hapungukiwi. Shetani alivyo ajabu, hata ukimshinda hapa haachi, anakusubiria hapo mbele. Anajua hapa nimeshashindwa. Kwa sababu lengo langu mimi si ushindwe. Lengo langu mimi ukate tamaa, usiendelee na safari. Kwa hiyo shetani akiona watu ambao walikuwa wameokoka, walikuwa wanampenda Mungu, lakini hapo mbele mbele wakasema hivi, kwa kuwa Mungu ameniangusha, sina haja naye tena. Shetani anashangilia, anasema nimeshinda, kwa sababu furaha yangu ilikuwa nataka nikuone umemwacha huyu Mungu. Kama bado unatafuta kanisa zuri la kwenda, wewe bado wewe ni mshindi wewe. So umeenda kwenye kanisa la kinabii, wamekuibia, unasema ah, mimi sitaki tena manabii. Wewe umeshashindwa. Na shetani alivyo mzuri anashangilia kabisa na anakuambia uko sawa. Nimeingia kwenye makanisa wameniibia, sasa sitaki tena makanisa, nasali nyumbani. Umepigwa tayari kwa sababu umempa shetani nini? Ushindi. Lakini kuna mtu ambaye anasema hivi, mimi ni mfamaji, siishiwi kutapatapa. So kanisa fulani wamenipiga na nyanyuka. Kanisa lipi zuri la kwenda? Anaenda pale anakaa, anapigwa tena tukio, anasema no, there is a place I'm going, kuna sehemu mimi naenda, sisi kubaki hapa. Kanisa gani zuri la kwenda? Mpaka anafika kwenye mji uitwayo Sayuni. Akifika pale anakutana na mafundisho, anaambiwa here I am to activate your power. Ili nichochee nguvu yako itokee na ufanye vitu. Uliibiwa kwa sababu haukuwa na nguvu, lakini hiyo nguvu haitoki mbinguni, hiyo nguvu iko ndani yako. So mimi naichochea hiyo nguvu. Anakufundisha mavitu makubwa, unaanza kujiona wewe sio mtu wa kawaida. So ukitembea unajiona wewe ni mshindi. Ulikuwa ukisikia mwanao anaumwa unaanza kutafuta nabii. This time around hautafuti nabii, unasema Father in the name of Jesus, mwanangu apone kuanzia sasa. Ghafla mwanao anapona. Why? You never gave up.
Au kukata tamaa. So ushindi wetu kwa shetani sio kushindwa na jaribu lake. No. Ushindi wetu kwa shetani ni kuendelea kusimama hata baada ya kutuangusha. Ndio maana Biblia inasema na baada ya kusimama, yani maana yake unashindwa unasimama. Paulo anasemaje? Katika mambo yote sikukubali hata mara moja kuvunjwa moyo na vita za utumishi wangu. Why? Jamaa alijua niki give up kuna watu injili itawafikia. So jamaa yuko gerezani anaandika waraka. Jamaa yuko gerezani in the days of trouble, kwenye siku zake za taabu, jamaa bado alikuwa na energy ya kuandika wa Filipi. Jamaa yuko kwenye gereza lakini bado anasema no, I have something to offer, na kitu cha kutoa kwenye dunia. Jamaa anaandika waraka. Yuko wapi? Gerezani. Can you imagine? Jamaa yuko gerezani anaandika waraka. Fikisheni ujumbe, fikisheni ujumbe. Yuko gerezani. Wewe angalia, unaweza ukawa huna hela tu kidogo tu ya kula, umeshakata tamaa. Unajiona huwezi tena. Wakati Mungu anakutazama anasema no brother. Alafu unajua kitu kingine cha ajabu sana. Any power that you are looking for haiko nje. Yaani upako wote unaotaka wa kufufua, brother, uko huku ndani, huku ndani. Ila unataka uchochee utoke. Unauchocheaje? Unauchochea kwa kuua mwili. Mwili umemeza hiyo nguvu haionekani. Oh, mtumishi wa Mungu, naomba uniombee. Mimi na roho zinanifuatilia. Roho zinakufuatilia, achana na roho zinazofuatilia, focus na Mungu. Roho zitaondoka zenyewe. Kwa sababu ukianza kuziangalia roho zinaona kumbe jamaa anatuangalia. Ukimpa shetani attention, anakupa direction. Umeelewa hiyo? Ukimpa shetani attention, anakupa direction. So ukimkazia shetani macho, anakupa maelekezo. So amekamata mguu, umebaki na mmoja. Buruza ulioko, tembea hivyo hivyo. Anamwambia jamaa haachi, anamwambia hey, simekamata kushoto, mimi naendelea. So unaendelea na mguu mmoja unaenda. Mbona dada anasuasua katika imani? Mbona leo yupo leo hayupo? Mguu wake mmoja umekamatwa, haachi, anaendelea. Hapo mbele shetani anasema hivi, nimekamata mguu wake, naona hataki kuachia. Namwachia. Dada anasimama anasema Yesu ni Bwana. Katika hali yangu ya kukata tamaa, Bwana alinitetea sikukata tamaa. Kwa nini? Hakukubali kuvunjika. Hallelujah. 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 Salamu kutoka mbinguni. Yesu alipowatokea wanafunzi wake akawaambia salamu. You just don't know the revelation there. Yesu ametoka kufufuka, anatokea namna hii, anawaambia salamu. Unajua maana yake ni nini? Hivi hamna uwezekano tukatafuta mlango mmoja tukapotea tukarudi baadaye? Ha? Kama hapa kama mnawaza mavyakula fulani hivi. Na mnaangalia masaa masaa hivi. I have still energy to go far. Ila niwaambie kitu. Niwaambie kitu. Tumependelewa na Bwana. Tumependelewa na Bwana. Tumependelewa na Bwana. Tumependelewa na Bwana. Tumeyajua haya mapema.